Msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko amewateua maaskofu wasaidizi wawili kwa ajili ya jimbo kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania. Walioteuliwa ni Mheshimiwa Padre Stephano Musomba wa shirika la Waugustiani. Hadi kuteuliwa kwake alikuwa ni paroko wa parokia Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza, jimbo kuu la Dar es Salaam. Mwingine ni Mheshimiwa sana Padre Henry Mchamungu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, ambaye hadi kuteuliwa kwake alikuwa ni jaalimu wa sheria za kanisa seminari kuu ya Karoli Lwanga Segerea, jimbo kuu la Dar es Salaam, na rais wa mahakama ya kanisa na katibu wa tume ya sheria za kanisa, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Askofu msaidizi mteule Stephano Musomba alizaliwa tarehe 25 Septemba mwaka 1969 kijijini Malonji, jimbo kuu la Mbeya nchini Tanzania. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi na kitawa, akaweka nadhiri za daima na kupewa daraja takatifu ya upadre tarehe 24 Julai 2003. Kati ya mwaka 2004 hadi mwaka 2008 alikuwa mjini Roma kwa masomo ya mababa wa kanisa kwenye taasisi ya mababa wa kanisa ya Agustinianum, na huko akajipatia shahada ya uzamili. Kama padre ametekeleza utume wake kama paroko uso mlezi katika nyumba ya shirika kati ya mwaka 2016 hadi mwaka 2018 huko Morogoro, na jaalimu katika chuo kikuu kishiriki cha Jordani jimbo Katoliki Morogoro kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2009. Tangu mwaka 2008 amekuwa ni katibu wa shirika nchini Tanzania, paroko wa parokia Temboni jimbo kuu la Dar es Salaam. Hadi kuteuliwa kwake amekuwa ni paroko wa parokia Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza, jimbo kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania. Askofu msaidizi mteule Henry Mchamungu alizaliwa tarehe 8 Januari mwaka 1965 huko Lego Kilema, jimbo Katoliki la Moshi nchini Tanzania. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 24 Januari mwaka 1994 akapewa daraja takatifu ya upadre. Tangu wakati huo kama padre amewahi kuwa mkurugenzi wa miito jimbo kuu la Dar es Salaam kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 1998, mlezi na jaalimu wa sheria za kanisa seminari kuu ya Segerea kati ya mwaka 1998 hadi mwaka 1999. Baadaye akatumwa na jimbo kuu la Dar es Salaam kujiendeleza zaidi kwenye chuo kikuu cha Kwea Nairobi kati ya mwaka 1999 hadi mwaka 2001. Aliporejea akatumwa kwenda kufundisha seminari kuu ya Segerea na kuteuliwa kuwa hakimu wa mahakama ya jimbo kuu la Dar es Salaam kati ya mwaka 2001 hadi mwaka 2006. Baadaye alitumwa na jimbo kuu la Dar es Salaam kujiendeleza zaidi katika sheria za kanisa huko nchini Austria kati ya mwaka 2006 hadi mwaka 2011 na kujipatia shahada ya uzamivu katika sheria za kanisa. Hadi kuteuliwa kwake kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania, alikuwa ni jaalimu wa sheria za kanisa seminari kuu ya Karoli Lwanga Segerea, jimbo kuu la Dar es Salaam, na rais wa mahakama ya kanisa na katibu wa tume ya sheria za kanisa, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kadiri ya sheria, kanuni na taratibu za kanisa Katoliki, maaskofu wanateuliwa miongoni mwa mapadri wake. Kwa wale ambao bado hatujapata nafasi, tuendelee kunywa supu, nyama iko chini. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa kwa mapozi.
Unijaze nguvu na akili kiimani, nahitaji mwanga na mwongozo wako Mungu. Daima uwe nami Bwana milele, nikufuate wewe, naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.